Wa, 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 sikujua umejaa hivi. Hello? Hello? Pole, umesema mambo mengi nilikuwa naandika, so utaniruhusu ama utanisamehe nikisoma kidogo, eh? Ndio nijibu zile maswali zenyu. Asanteni sana. Long live Baba, long live! Long live Baba, long live! Asanteni sana. Watu wa Kibra oye! Joey! Hamjambo nyote. Leo tumerudi nyumbani. Nasikia kuna watu wengine walisema hatuwezi kuja hapa. Hao ni akina nani? Ha? Waeleze nimerudi nyumbani, nimefika kwa bedroom na hata saizi natoa viatu bana. Ya kwanza ningependa kusema pole. Hello, unanisikia? Pole, poleni sana. Mlimpoteza baba. Na najua hiyo uchungu. Mlimpoteza baba yenyu. So poleni sana. Leo nilisema sitaongea sana juu ya siasa. Lakini unajua mimi ni chogo. And it's our nature kama kitinda mimba. Ukiona makosa lazima uchome. So leo nimekuja kuchoma. Unakumbuka vile baba alikuwa anaimba mbele yetu? Sana sana wakati mambo ilikuwa tight sana. Tulimwona akija mbele yetu na alikuwa anaimba nyimbo zake zilizopendwa. Nilikuwa nafikiria hiyo siku ipofika nitaimba nyimbo gani? Lakini unajua sisi kama vijana wimbo zetu hazifai kila wakati. Sana sana kuna nyimbo ya Tupac ningependa kuimba hapa leo. Hiyo utaitafuta, it's called Hit 'Em Up, enda utafute. Lakini wakati nimeketi hapa, kuna nyimbo moja imekuwa ikichezwa kichwani. Hii nyimbo iliandikwa na msanii mwingine anaitwa Isa, marehemu. Unamjua Isa? Kijana wetu wa South C hapa. Na hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa Hamnitishi.